Ah. Waje mzee?
Wewe sema kama safi, naingia zangu mtaani hapo.
Kama kawaida vipi? Eh.
Eh.
Mbona yai?
Ah, si unajua lile jambo?
Jambo gani?
Jambo la je?
Jose.
Jose.
Ana jambo gani?
Ah, mzee, kwani wewe hujui?
Haya, najua. Maana sasa mimi ningekuwa najua ningekaa nikuulize.
Ah ah.
Wewe mtu nakwambia, sasa mimi ningekuwa najua ningekuuliza.
Maana mimi hapana.
Au mimi nakujoki?
Nachomaanisha hivi ni hapana, nachomaanisha hivi ni kwamba kila mtu anajua.
Mimi sijui.
Na ndio maana nimeshangaa kama wewe hujui. Ndio maana
Mimi sijui au tulikuwa tunashinda wote hapa. Mimi si leo tu.
ni kweli. Sasa mimi nilikuwa naenda maskani hapo kwa sababu kuna mchango fulani nilikuwa navifuatilia hapo vya jamaa.
Michango tumeanza. Tumeanza mwaka na michango. Mimi nisiwaongope. Ndio maana mara ya kwanza nikasema kama tutaenda hivi sitaweza. Serious. Kwa sababu imefikia stage sasa mtalazimisha watu wakutane na matatizo. Hii biashara ya kuchangiana kila siku tunachangiana, mtasababisha si wengine kufiwa, hatufiwi. Sisi wengine kuumwa tunapambana wenyewe. Mimi mama yangu aweza akaumwa nikaja nikawaambieni nyinyi. Sijui unanielewa? Mimi nawaambieni ukweli.
Yaani
Sasa hii biashara ya michango tutakuja kukosana.
yaani kuna issue nyingine ni muhimu kwa vijana.
Yaani kama bora tungekuwa tunaweka hela kama wanawake, tungekuwa tunaweka hela nafikia muda mnavunja kila mtu anagaiwa hela yake. Lakini biashara ya michango, mchango gani tena?
Sasa hivyo vikoba hivyo ya wanaume sasa ucheze kikoba kweli? Hiyo haiwezekani. Ni nani michango tu afu ambayo unajua michango mingine ni lazima kwa vijana sisi. Kwa sababu ni kama kuna supportiana.
Kwa hiyo mchango unahusiana na Jose.
Eh, huu mchango unahusiana na Jose.
Afanyaje?
Jose.
Kama mtu kakamatwa kwa sababu ya bangi, haki ya Mungu nakwambia mimi hela sitoi. Sitoi. Sitoi nakwambia. Kwa sababu haiwezekani starehe ya mtu alafu sisi tumpambanie. Na kama starehe mbaya, tafuta starehe nzuri. Starehe si ziko kibao, unashindwa kuchagua starehe moja. Kama amekamatwa kwa sababu ya bangi, sitoi hata mia, hata mia.
Jose, yani Jose anani wanataka kuoa.
Nawaambia.
Sawa, kwa hiyo hapa ndo tuna nani tunaweka mambo sawa, mazingira kila kitu fresh. Hata hivyo wewe mwenyewe nimwacha kaingia zake hivi, mimi naenda kuwacheki washikaji hapo.
Anataka kuoa.
Eh.
Sasa kama anataka kuoa si jambo la heri, sisi tuwachanga nini sasa?
Asi namsupport vile Jose, si unajua.
Tunamsupport nini? Tunamsupport nini?
Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo kwenye nani wanatakiwa akafiksi, sawa, kwa ukweni. Pale maskani anatakiwa afanye kishughuli hata kidogo dogo, sawa.
Sasa hivyo vitu vya kujipanga Musa, yule anaenda kutengeneza familia, tukianza kufiksi kwenye jambo la furaha, kwenye huzuni inakuwaje? Kwenye changamoto inakuwaje? Hili ni swala la furaha ambalo yeye anatakiwa ajipange nalo ili aweze kulifanikisha. Sisi tutadili kwenye mambo ya ghafla, ila sio swala hili la taarifa. Yeye alikuwa ajua na walimu.
Yaani sio kwamba ajui. Na hii kila kitu kapanga yeye, ratiba zote kapanga yeye. Sawa.
Tunamchangia nini?
Pale kitu cha kufanya ni kama sisi tuna support.
Tuna support nini? Yeye alitakiwa kutupa sisi taarifa, sisi tukajoin kumpa company tu, na company inatakiwa sisi kuenda kumpa ni ya mwili na akili, sio ya fedha.
Lakini wewe unaelewa saa hizi.
Fedha jukumu lake shilingi ngapi ngapi?
Hela tu ya kawaida kwa sababu pale kila mtu 30,000 30,000.
Shilingi ngapi? Kodi hiyo. Hiyo kodi ya mtu hiyo. Kodi ya mwezi mzima hiyo. Kodi ya mwezi mzima ni story.
Lakini nanga sasa hivi kuna watu mwanangu kwenye birthday tu hawali keki bila kuwa na hela.
Ni story. Ni story.
Sasa unasemaje swala kama hilo?
Sasa si utamaduni wa manyani, si kila mtu anaamua utamaduni wake.
Yaani
Kila mtu anaamua utamaduni wake. Musa, hebu nisikilize, ngoja nikwambie. Jose amekutana muda gani na huyo mwanamke? Wamekubaliana muda gani na huyo mwanamke? Mpaka wanafikia stage ya kusema wanataka kuoana. Alafu watu wanataka kuoana eti hapo hapo wakapige mahesabu na sisi tutoe 30 30 ya michango. Ina maana hawa watu watatuletea changamoto kwenye maisha ya kawaida. Harusi sio kitu cha kuchangiana. Mimi nakuelekeza ukweli Musa, harusi ni jambo la furaha na mipango na kujipanga, sio jambo la kuchangiana hilo. Alafu afadhali ingekuwa hata Jose mtoaji mzuri kwa wenzie. Yule si ndo sina hata mia.
Sasa sisi ndio maana hapa tuko hapa.
Yes, ndo sina hata mia. Hiyo 30 unatoa ya nini? Hiyo 30 unatoa ya nini?
Unajua si binadamu tunatofautiana.
Ehe.
Sawa eh? Tunatofautiana. Unajua kitu ambacho kimetokea, unaambiwa mtu hawezi kumaliza swala lake lote hata kama kalipanga yeye.
Unaweza bwana Musa. Hebu nisikilize.
Kuna vitu vidogo vidogo kama nini?
Kama nini? Kama nini nielekeze?
Sometimes unaweza kukuta haya pale nyumbani, labda wanataka labda kuni, umeona, labda wanataka kupika.
Kuni za nini? Kuni za nini? Wapike nini? Wapike nini?
Hii si shughuli mzee.
Babu, shughuli unaamua wewe unataka iweje. Kama una pesa usifanye vitu vikawa vikubwa.
Toka pale yeye mshenga na shehe wake waoe warudi.
Sasa Jose si Mkristo.
Changamoto iko wapi?
Sasa atawaje?
Ah, basi nini?
Jose si Mkristo?
Sasa siende kanisani aoe, jambo linaisha. Haya, unataka nini sasa pale?
Sasa Wakristo wana shughuli ndogo rafiki yangu. Bora hata Waislamu.
Ah, sasa shughuli kubwa inategemea na wewe ulivyojipanga, usije ukawapa watu misala. Mimi nakwambia hapo tutakuja kushikana mashati, nakwambia ukweli tutakuja kushikana mashati. Haya, sawa. Nyie tunapambania shughuli. Mna uhakika na kodi? Au ndio tunategemea kutunzana pale? Mna uhakika na hela ya kodi ya kuendelea? Mna uhakika miezi 6 mbele hapo, uhakika wa maisha yake ya hapo kula?
Yaani kwa jinsi anavyozungumza yeye.
Ehe.
Kwa jinsi anavyozungumza yeye.
Eh.
Hata michango atakayopewa ni michango ambayo anaweza hata akapata mtaji baadaye.
Eh. Unaona huyo mtu tunatakiwa sisi kama vijana tumweke chini, tumuelekeze, anaenda kutuletea janga. Huyo ndo anaenda kusababisha masingomaza. Nakwambia ukweli, anaenda kusababisha masingomaza. Kwa sababu huwezi ukaniambia tu unaingia kwenye ndoa una uhakika wa biashara. Unaingia kwenye ndoa huwezi jua miezi 3 mbele unaenda kuishi vipi. Wewe unaingia ndoa ndoana, mzee wangu. Ndoa, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua watu wanasemaga kwenye ndoa unakuwa na heri ya ndoa. Ila mimi toka nakuwa ukioa kwa misukosuko, aidha watu wamekuchangia ama mwanamke amefosi kuolewa, picha linaanza, kuna miezi 3 kama sio 4 ya kukutana na changamoto. Yaani unajua kuna hizi siku 90 za mwanzo unaweza ukaenjoy kwa sababu si michango inakuwa bado ipo na kodi unakuwa unaivi pale, ila kuna kuendelea mbele unaweza ukajikuta unapoteza kibarua, wateja hawaji, mwanamke anaanza kuwa mtu wa ovyo. Mzee, nimeshuhudia ndoa nyingi, nimeziona kabisa hivi kwa macho yangu na ndugu zangu. Wewe mwenyewe kuna baadhi ya watu nawajua. Sitoi mchango, otherwise tukae na Jose atupe mipango yake kwenye ndoa yake na baada ya ndoa yake hata ya mwaka mmoja. Mungu anapanga, lakini na sisi pia tunapanga. Anza na mipango yako, Mungu aitilie nguvu. Kama sasa hivi tunaanza kuchangishana elfu thelathini thelathini, mimi nawaza kitu kimoja, nawaza haya, sisi ndio tulitoa elfu kumi na tano kumi na tano kuhakikisha Jose atolee vyombo nje, si ndio sisi? Haya, tulichangishana elfu saba elfu saba ili asigombane na yule muha, si ndio sisi?
Ndio. Ndio.
Haya, sisi si ndio tuliochanga shilingi elfu kumi kumi kwenda kumtoa polisi.
Ndio.
Sasa kama mtu anakosa akiba hata ya shilingi 45,000, kwa sababu polisi si tunaenda kutoa 45,000. Haya, kama mtu anakosa 45,000, wewe unategemea hiyo ndoa kajipanga vipi? Tusioe kwa mihemko eti kwa sababu una timu na watu.
Yule pale alichosema uhakika utunzi wa kitanda anao. Uhakika utunzi wa ndugu zake sio wapi huko sio kuna ndugu zake upande wa wanawake kwa mwanamke wake anaweza akatunzwa godoro.
Nani anamtoza kitanda?
Yaani ikisema kwamba masuala ya kulala kila kitu watu wanamtunza.
Watamtunza.
Kabati anapata, kitanda atapata, godoro atapata, vile michango pia ya nini?
Ndio atanunua mchele, atanunua unga.
Anaweza hata alafu anaweza hata akapata kalaki kadhaa kwa kuanza biashara, kwa sababu anajua na sisi tukimsupport yeye mwenyewe ndio, kwa sababu si mtu mzima na akili.
Biashara gani ya laki kadhaa? Biashara gani ya laki kadhaa? Usiseme mtu mzima ana akili. Angekuwa mtu mzima mwenye akili, shughuli yake angekuwa anajua inaendaje bwana Musa. Mimi story. Story. Na hata wakikuuliza wapi sipo.
Sadaka tu mwanangu, tutoe lawama.
Ah, wewe sadaka hiyo hakuna. Sadaka hiyo hakuna. Hiyo sadaka hakuna. Hiyo unatengeneza kufuru. Sadaka hiyo hakuna. Sadaka unampa mwenye uhitaji, lile jambo kalipanga. Sadaka mwenye uhitaji na hana uwezo, lile jambo kalipanga. We vipi bwana? Wewe unataka kuniambia wamekutana jana leo wanasema wanataka kuoana? Wale sio watu wana miezi kibao, kwa nini singelipambania kombe? Kuna yule ndo anaongoza kuchagua kazi. Anaongoza kuchagua kazi. Mara ngapi anapelekewa mission na afanye? Siendi. Na wala sipo kwanza.